Ishia sehemu ya 5 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kisasi cha Moyo. Jimmy aliamka asubuhi kwa ajili ya kufagia uwanja, na ndipo anapofungua mlango hakuamini alichokiona. Tunaendelea sasa na sehemu ya 6. Macho yangu hayakuamini baada ya kuona sura ya Flora. Moyoni niliwaza na kujisemea, hakika huyu mtoto anataka kunitoa roho yangu, maana si kwa kunifuatilia huko. Alishtuka kisha akasema, kumbe unakaa hapa jamani? Yaani siku zote hizo sijui, ila bado sijachelewa kujua. Haya, ushapajua shida yako nini? Endelea na mambo yako, yangu hayakuhusu, na nilishakwambia usinifuatilie, ila naona hatuelewani sasa. Raundi hii utanijua mimi ni nani. Yaani licha ya kumtisha, lakini wala hata hakupoa. Jamani Jimmy, ina maana umeshasahau kuwa nataka nini kwako? Da, sio kweli bwana. Mimi nakupenda Jimmy. Nikamjibu, kampende mama yako na baba yako waliokuzaa, na mimi nimeshapendwa na wazazi wangu. Na tena kuanzia leo ukiniona uone kama umeona mavi, usinifatefate. Mimi sikupendi. Okay Jimmy, zimebaki siku chache urudi shule. Tutaona kama utakuwa wangu ama la. Mimi naenda Jimmy, ila nitahakikisha unakuwa wangu. Labda sio mimi Flora. Ah, ama kweli ajabu. Nimeshamwambia kuwa simtaki, na barua za mchumba wangu Jane ameshaziona. Kwa maana hiyo anajua kuwa ninaye mpenzi, lakini bado ananifatafata. Hatimaye siku ya kurudi shule ilifika kama adhabu yangu inavyonitaka. Nikirudi shule niende na mzazi wangu. Nami kwa kuwa nilikuwa napenda kusoma, nilifuata kama walivyoniagiza. Na tulipofika shule nilielekea kwenye ofisi ya mwalimu wa nidhamu, na alinisomea mashtaka tena mbele ya baba yangu na mbele ya Flora. Kisha baba aliniombea msamaha na kukiri kwamba sitarudia. Basi mwalimu akasema akirudia atafukuzwa shule, maana sisi hatufundishi mapenzi hapa shule. Na kama mtu alishamkatalia kwa mdomo mpaka amwandikie kwa vibarua, sasa ataenda kuchapwa viboko mbele ya wanafunzi wenzake, viboko 20, na ataenda kufanya usafi vyooni kwa walimu. Basi iligongwa kengele ya dharura, kisha mwalimu akasema, wanafunzi, huyu mnayemuona mbele yenu ni Jimmy Jackson aka Mr. Lovebite. Anatuhumiwa na kesi ya kumlazimisha mwanafunzi mwenzake wa kidato cha 4 na kumtishia kuwa kama hamtaki atamuua. Wanafunzi wote walimaka kwa mshangao, huku wengine wakicheka na wengine wakinionea huruma. Lakini kuna wengine walijisemea hawezi kufanya hivyo, Jimmy tunamjua bwana, wanamuonea tu. Basi mwalimu aliendelea kusema hivyo, kutokana na kosa hilo adhabu yake itakuwa kuchapwa viboko 20 bila kufuta na kufanya usafi choo cha walimu. Alianza mwalimu wa zamu, kisha akamalizia mwalimu wa nidhamu. Na zilipoisha basi nikaenda kumalizia adhabu yangu chooni kwa kufanya usafi. Lakini chooni hapo palikuwa ni karibu na dirisha la mwalimu wa nidhamu, na ndipo nilipojua kuwa hata mwalimu naye amehusika kwenye huu mpango baada ya kumsikia akizungumza na mwalimu mwenzake akimwambia, yani huyu Jimmy sijui vipi, ninapotaka kwenda mimi na yeye yupo. Sasa raundi hii nitamuonyesha hawezi kumiliki Flora, nitatumia hata pesa kumzuia huyu dogo. Mwalimu mwenzie akamuuliza, lakini una ushahidi wa kutosha kama kweli alimtongoza? Maana huyo Jimmy mwenyewe hana hata skendo mbaya hapa shule, na hii ndiyo ya kwanza kusikia. Basi zilikuwa stori za walimu ambazo nilizisikia kwa masikio yangu mawili. Nilijisikia vibaya sana hadi nikajikuta natokwa na machozi, huku nikimuuliza Mungu wangu, nimekosea nini? Ghafla anakuja Flora na kunikuta nikitokwa na machozi.
Vipi, viboko ndio vinauma muda huu? Da, ila wewe ni jasiri yani. Umevumilia kwenye watu wengi, unakuja kulia ukiwa peke yako. Nilishikwa na hasira sana, ila nilijituliza tu nisije nikazua tatizo lingine. Basi Flora alijisemesha pale, lakini mimi nilibaki nikimtazama tu. Sikuwa na hata cha kusema. Niliendelea na usafi. Basi alivyoona simsemeshi ndipo akaona aondoke, nami nikamaliza nikarudi darasani na kuendelea na masomo kama wenzangu. Tulipotoka tu shule, niliamua kupitia kwa mpenzi wangu Jane. Japo kwa kipindi hicho alikuwa boarding, lakini mama yake huwa anazungumza naye kupitia simu ya matron. Hivyo nami nilitumia fursa hiyo kwa kumwomba mama Jane ampigie simu, kuna jambo la muhimu nataka nizungumze naye. Basi haikuwa kazi ngumu ya mimi kuzungumza na mpenzi wangu Jane. Nilimwambia kuwa yale matatizo bado yapo na tena yameongezeka. Ameongezeka adui mwingine ambaye ni mwalimu wangu wa nidhamu, na kumbe zile adhabu zote nimetengenezewa. Basi alishukuru kwa kumpa taarifa na nikamwambia kama kuna kitu kitatokea nitakujuza. Na yeye akasema nikipata wazo la kufanya kumkabili wao maadui zetu basi nitakwambia kupitia mama. Tukaendelea kupiga stori zingine na kuanza kupanga mipango yetu ya baadaye tutakapokuwa mume na mke. Kwa upande wa baba, alipotoka shule baada ya kumalizana na kesi yangu, yeye alipitiliza moja kwa moja kwa mganga bila hata ya mtu kujua. Na alipofika kwa mganga alimpokea, naye baba akaelezea shida yake kuwa kuna mtu anasumbua mke wake na anaomba afanye asiendelee kufuatilia maana anamnyima raha. Mganga naye alijisifia sana, na ni kweli kwa kipindi hicho alikuwa ni mganga kiboko na hakuna tatizo analolishindwa kijijini hapo. Hivyo alimwahidi kuwa atamsaidia, lakini kabla hajafanya chochote, Baba Flora alitokea katikati yao na kisha alimkaba kimazingara mganga mpaka kumuua. Na alipohakikisha amemuua mganga, ndipo alimgeukia baba naye akamkaba mpaka akapoteza maisha. Alipoona amemaliza kufanya hayo, ndipo akaenda kwa mama akamkuta akitwanga makopa ya mihogo kwa ajili ya kuandaa unga wa muhogo. Alipotokea na mama kumuona tu akadondoka chini. Je, Baba Flora amekuja kumuua na mama Jimmy? Na je, Jimmy akijua kuwa baba yake ameuliwa na baba yake na Flora atafanya nini? Basi ili kujua hayo yote, usikose sehemu ya 7 ya simulizi ya Kijana Jimmy iitwayo Kisasi cha Moyo. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Kisasi cha Moyo. Mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.